Kwa jina naitwa Ernest Palomena Pallangyo, mwenyekiti wa kijiji cha Kiwawa.
Ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya kijiji hiki, taarifa ya urushwaji wa mawe na hadha ambayo wanakijiji wako wanaipata ikoje?
Ni kweli changamoto hiyo ipo na mpaka sasa hivi tunaendelea kuishughulikia na tumejionea. Hata jana watu wamepigwa sana mawe hapa na nyumba nyingi zimeharibika kuanzia vioo, mabati. Na hiyo tunaendelea kupambana tuangalie nini cha kufanya. Tulianza kamati ya ulinzi kuangalia kweli je, mawe yanarushwa na watu au ni mazingira. Na tumepeleleza kwa kweli, tumekaa nje kama siku mbili tatu, lakini hatujabaini mtu yoyote. Ila wanahisi ni mambo ya kishirikina.
Okay, hebu tuambie, tunaambia kwamba jeshi la polisi limefika hapa. Wao wamefanya nini hasa?
Nao pia walija kujiridhisha kweli hayo mawe ni ya uhakika au ni maneno ya watu. Na pia wamezunguka toka asubuhi tulikuwa nao, lakini bado hawajabaini chochote.
Walichokikuta ni kitu gani?
Wamesema ni taarifa za watatoa taarifa baadaye, lakini kwa sasa hivi bado hawajatoa taarifa yoyote.
Walipofika maybe mawe yameweza kurushwa au hali ilikuwa tulivu?
Yamerushwa.
Mawe yamerushwa.
Yamerushwa.
Asubuhi inaelezwa kwamba polisi walirushiwa mawe hapa ndio maana waliondoka.
Ni kweli walishua asubuhi walikuja hapa wakaniita, baada ya kufika hapa wameondoka baada ya kupiga mawe.
Walirushiwa mawe mengi.
Walirusha mawe wakaondoka kabla sijafika.
Wakaondoka.
Nadai kwamba kuna wageni ambao wameingia hapa katika mtaa huu, wao wana mashaka nao. Wewe kama mwenyekiti wa mtaa huu, je, umefuatilia walikotoka, walikuwa na historia zipi, na je, hayo yanayozungumzwa yanaweza yakahusishwa na wao kuwepo hapa kama wageni katika mtaa wako?
Ndio kwa asilimia tumepeleleza na tumepiga simu hata walikotoka. Kwa taarifa hizo zipo za mashaka hayo, tunautilia mashaka na mwisho wa siku tutafanya maamuzi. Yeah.
Hayo mashaka kule mnakopiga simu, historia zinasemaje?
Wanasemaje wao?
Ni changamoto kuelezea, lakini
Ni chanya kwao au ni hasi kulinganisha?
ni chanya kabisa, ni chanya. Maana toka miamia hapa muda huu kwa kipindi hicho alichohamia ndio matatizo yametokea. Miaka mimi nimeishi miaka 20 hapa, sijawahi kuona tatizo kama hili.
Kwa hiyo wageni wanahofiwa kwamba ndio chanzo cha haya.
Yes.
Madhara ni kiasi gani sasa katika eneo hili ambalo wewe unaliongoza?
Madhara makubwa sababu hata watu kupita barabarani ni changamoto, watoto wakae tena nje, unakaa ndani, vioo vimepasuliwa, mabati ndio hivyo kama mlivyoona. Kwa madhara yapo.
Wito wako sasa wa kumalizia.
Wito wangu mimi kwanza, mambo ya imani, mambo ya kishirikina mimi siamini. Naamini kwamba kuna Mungu, tunaweza tukamuomba Mungu yakaisha.
Sawa. Kuna hatua gani ambazo mtazichukua sasa baada ya kujiridhisha kwamba haya mambo yameanza baada ya baadhi ya wageni ambao wanahisiwa, anaweza kawa kwa namba tutaki kutaja ili pia kuweka usalama na tuonekane kwamba hatuchonganishi watu. Kama ofisi yako mtachukua hatua gani ya kukaa na hao wageni ili mjaribu kushauriana nao, kuhojiana nao, muone kama katika imani za kishirikina au katika namna yoyote wao wanahusika ama hawahusiki?
Mimi nilichokipanga kama mwenyekiti wa eneo hili, tuitane kwanza wale walioathirika, majirani maana yake, alafu tutapiga kura. Kweli zikimwangukia mtu ile tutamhamisha. Hiyo inawezekana pia.
Siku
Na hiyo iko kisheria ndani ya ofisi.
Iko kisheria kabisa kwenye eneo letu, kama mtu aeleweki, wakipata kura kama tuko watu 20 wakipata kura 15, 14, 10 atahamishwa.
Hili swali na wiki mbili sasa, mtafanyaje? Mmepanga kufanya lini kwa sababu ya kurudisha hali ya amani haraka katika eneo hili?
Hii tunalifanya leo saa 11 jioni.
leo saa 10.
Kwa hiyo tuendelee kuwepo hapa.
Hiyo sisi tuacheni hilo, si lakini leo saa 11 jioni lazima tufanye hilo.